It will work together for my good.
Okay.
Yeah.
No problem.
Hongera sana.
You have my number.
Kwa upo tayari kwa wote, muda wowote na chochote kitakachotokea.
Maisha haya huwezi kujua nini kiko mbele.
Haya, Boniface amekwambia una
So unajiandaa.
You have my number.
namba yako. Yes.
Ikitokea utanipigia.
Utamwambia.
Siku ile umeachika.
Kama sijakupigia nitampigia kwanza Mungu.
Tuliongea
Nitamalizana kwanza na Mungu. Maana nyinyi waje mtakuja kunisema hapa.
Wazee wa Mungu hawa ni hatari. Sasa nikikuangalia naona mengi. Na uona muziki katika kiwango cha hali ya juu sana. Sasa natamani kujua kama muziki unaujua au unakujua wewe. Au mnajuana na muziki?
Nafikiri muziki hatujua, ni muziki uko ndani yangu, mimi niko ndani ya muziki.
Okay. Kwa hiyo hapo kwa tafsiri ya kawaida tunasemaje?
Mimi na muziki tuko sambamba.
Okay, sawa. Unapiga chombo gani?
Sijui kupiga chombo sana.
Lakini mpo sambamba na muziki. Na
Sitaki kujua, ngoja ni correct up. Siwezi kuwa bora kwenye kila kitu.
ni kweli kabisa.
Na sitaki kujua kila kitu. Nataka kujua kimoja ambacho ni master.
Okay.
You see, Petro alikuwa professional fisherman, hakuwa mvuvi.
Yo, yes.
Sio kama najitetea, lakini mimi maono yangu naamini siwezi kuwa bora kwenye kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo vingine nimewaachia wengine wawe bora.
Ni kweli kabisa. Professional wako ni nini?
I sing. Naimba.
Professional.
Yani shule, professional ya shule nilisoma, msione hivi.
shule.
Sawa. Yaani ulichosomea.
Tuambie
Nilisomeaga kitu kinaitwa environmental science. Yeah.
Unakifanyia kazi?
Mungu wangu, nilivyotokaga hapo sijui hata kumbukumbu ilishaga wapi.
Da, huyu ni Benjamin Weston jamani, tuko naye hapa.
Sijui chochote kwenye akili yangu sasa hivi. Muda mrefu sana.
Moja kati ya waimbaji wazuri sana kwenye taifa la Tanzania. Naomba tumfuatilie YouTube channel, tunatumia hili jina, si ndio?
Nashukuru sana. Benjamin Weston.
Okay. Instagram, Facebook, uko active pia kule.
Kila mahali. Kila mahali.
Sawa, lakini pia sasa hivi TikTok naona iko kasi sana. Unaingia TikTok?
Sana. Mimi unajua natumiaga sana social media.
Okay.
Wewe si tumefollowiana. You see?
Kabisa. Iko vizuri.
tumefuatana.
Tumefuatana kwenye social media.
Kiswahili hiki.
Aha, kwenye uimbaji kuna wengine wanakubali challenges watu wazifanye. Kuna wengine wanakuwa hawapo tayari kuzikubali zile challenges za wimbo husika. Je, wewe upo kwenye kundi lipi? Kukubali au kutokubali?
Nafikiri mimi nakubali. Na nilishia kupataga hiyo experience, wimbo wangu wa dhahabu ulifanya vizuri sana kwenye TikTok.
Wow.
Yeah.
Safi sana.
Je, unaliposti?
Naam.
Sana. Mimi hata wewe ukiamka asubuhi unapiga miayo na wimbo wangu ulipost.
Bana, tunakushukuru sana kwa time yako kwanza kufika mahali hapa, imekuwa ni njema na ni baraka sana Benjamin Weston, na Mungu akuwezeshe katika lililo mbele yako, na Mungu akituwezesha na mimi na Sara tutakuwepo pia.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nitakuja hapo nitawaletea mwaliko, yani sio hiari, ni lazima.
Ya, lazima tupokee.
Na mkichelewa nitatuma hata defender lije liwa.
Asante sana. Bana, tupate kazi yake, tumekamilisha kuzungumza naye. Asante, karibu tena wakati mwingine.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Benjamin Weston.
Usiogope, yuko chomboni, mwalimu wewe atatuliza upepo. Usiogope, yuko chomboni, mwalimu wewe atatuliza mawimbi. Sawa, chombo kimesukwasukwa na maji, sawa, chombo kimesongwa na upepo mkali, usilie, mwamshe, yupo chomboni. Nguvu yangu ni kwamba yupo chomboni, ujasiri wangu ni kwamba yupo chomboni. Yesu ambaye upepo na mawimbi vinamjua, Yesu ambaye ana mamlaka juu ya bahari, yeye ambaye pepo na mawimbi vinamjua, Yesu ambaye ana mamlaka juu ya bahari. Yeah.
Usiogope, yuko chomboni.